Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mapenzi ya Mungu anaandika ujumbe huu. Mimi naweka sauti tu, majina yangu naitwa Pascal Kadushi. Kupitia kile ambacho kinaendelea kwa taifa la Kongo, tunafahamu mwaka wa 2021 haujaanza vizuri kwa taifa la Kongo dhidi ya waasi wa M23. Mapema mwanzoni mwa mwaka 2025, M23 waliuteka mji wa Goma na wakawa wanaelekea Kivu Kaskazini, na lengo lao hasa ni kuelekea Kinshasa. Malengo ambayo wamejiwekea kundi hilo la M23 kutoka kwa kiongozi wa kundi hilo ni kumtoa madarakani rais wa taifa hilo la Kongo, Felix Tshisekedi. Sasa ninao ujumbe ambao umeandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mapenzi ya Mungu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusoma ujumbe huu na kukufikishia wewe unayefuatilia Kadushi Media. Majina yangu naitwa Pascal Kadushi PK, nayefikisha ujumbe huu ambao umeandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mapenzi ya Mungu. Anaanza kwa kuandika, anachokipitia Kongo ni mchakato wa kimungu unaompelekea kuwa na amani ya kudumu. Kwa hiyo yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ataonekana mzuri au mbaya kwa Wakongomani kwa wakati huu, wote hao ni sehemu ya mchakato wa Mungu dhidi ya Jamhuri ya Watu wa Kongo. Mungu aliwapa wana wa Israel nchi ya ahadi kabla ya Yusufu na Musa kuzaliwa, na ili wafikie nchi yao ya ahadi ilibidi Mungu awapitishe kwenye mchakato utakaowapelekea wao kutamani na kuifikia nchi hiyo walioahidiwa. Cha msingi na cha kuzingatia kwa wakati huu ambao Kongo inapitia haya ni kanisa la Kongo kutunza mahusiano yake na Kristo ili kusikiliza na kutambua sauti ya Mungu inenapo juu ya taifa la Kongo. Mchakato wa ukombozi sio swala la miezi, sio swala la miaka, bali ni swala la vizazi. Kizazi hiki cha sasa katika nchi ya Kongo ndicho kizazi cha Mungu amechagua kutumia kama alivyotumia kizazi kile cha wana wa Israeli walipokuwa Goshen. Mungu anaandaa kizazi kipya kinachokuja kujengelea tofali juu ya msingi huu wa kizazi cha sasa. Mkongomani, usiogope. Mungu yuko anakutengeneza ili kesho yako iwe salama. Usikate tamaa, mtumainie Bwana Mungu wako siku zote za maisha yako. Kristo Yesu Bwana yuko nawe daima. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mapenzi ya Mungu anasema huu ni unabii dhidi ya Kongo. Anasema, nimeona Kongo mpya yenye amani, yenye umoja na mshikamano na upendo. Nimeona chama cha kisiasa kipya kimezaliwa nchini Kongo, chama ambacho kitakuwa na nguvu zaidi ya serikali itakayounda chama ambacho kitabeba maono dhidi ya taifa la Kongo. Chama hiki kitakuwa gumzo duniani, sababu misingi yake itakuwa ndani ya neno la Kristo Yesu Bwana. Nimeona bara la Afrika limeheshimiwa duniani kupitia taifa la Kongo. Kongo DR ndiyo miguu, ndiyo uti wa mgongo, ndiyo ubongo wa bara la Afrika. Mungu aliweka nchi ya Rwanda makusudi ili wawaamshe Wakongomani katika usingizi waliolala. Muda wa miaka mingi sana nimeona Kongo yenye jeshi lenye nguvu na weledi wa hali ya juu duniani. Nimeona Yesu Kristo anatukuzwa na kuabudiwa nchini Kongo kwa viwango ambavyo vitasababisha mataifa mengi kukimbilia Kongo kutafuta msaada wa kimungu. Mungu anasema hajaifanya taifa hilo kubwa na lenye utajiri ili watu wake waonewe. Kwa leo anaishia hapa mtumishi wa Mungu Mapenzi ya Mungu mchungaji akiwa na ujumbe mwingine tutaendelea. Niliyeweka sauti hii naitwa Pascal Kadushi PK.